Hey, halo kaka.
Inakuwaje? Niambie.
Fresh, mambo yanaendaje?
Safi kabisa. Hebu nasema kidogo.
Ya, nimekupigia hapa tayari, tuko mitambo yote iko live.
Okay.
Ya, uliniambia kuna jambo unataka kuambia Watanzania, jambo la heri.
Okay, ndio.
Ya, unakaribishwa sana kaka.
Kikubwa ambacho mimi nataka nizungumze na Watanzania kwa utimamu wa kiakili sana. Hili taifa ni taifa ambalo limebarikiwa sana kuwa na amani na upendo.
Ndio.
Humu hamna ukabila, hamna udini, hamna urangi. Historia yetu tumeishi kwa pamoja tukishirikiana kujenga Tanzania iliyo bora mpaka tulipofikia.
Ndio.
Ni jambo ambalo wengi wanatamani kuwa nalo, lakini Mungu hajawajalia. Sasa kwa wakati huu tulipofikia, tunatakiwa lazima tufunuane vichwa kwa wale ambao wanaitakia heri Tanzania.
Ndio.
Mara nyingi watu wengi huwa wana destroy vitu vyao kupitia propaganda za kisiasa na maisha. Na tumeona nchi kama Iraki, tumeona Libya, mkiona Palestine, mkiona na nchi zingine waliopoteza amani, hawana tena maisha mazuri, hawana tena matumaini katika maisha yao. Kwa sababu hizi propaganda ambazo zinatengenezwa na watu tofauti ndio zinakwenda kudestroy.
Ndio. Ndio.
Kwa kama sisi sasa hivi tumefika wakati sasa tumeshatengeneza propaganda ambayo sio nzuri kwa taifa la Tanzania. Hapa naona vijana wengi, baadhi yao wanashabikia kwamba tarehe 29 tunataka tufanye maandamano. Ukiwauliza kwa sababu gani, hakuna sababu za msingi zinazozungumzwa.
Ndio.
Utamkuta mtu kama Mange Kimambi ni bi mdogo tu, yani ni mtoto mdogo kwenye kila kitu, yani tofauti na vile ambavyo watu wengine wa Tanzania huwa hawaelewi wanapomchukulia kwa ukubwa. Ni mtoto mdogo tu, anataka awaingize watu karibia milioni 70 katika hitilafu kwa mtu mmoja kwa maslahi yake yeye.
Ndio.
Unawaambia Watanzania waende wakaandamane, wewe uko Marekani, hawa wako huku, wewe unasema unawapenda Watanzania, lakini hao hao ndio wanachukua video zao mbaya unazipublish kwa watu ili kuwapotezea heshima zao, kuwagombanisha na familia zao, waonekane watu sio maana. Huo upendo wa namna gani? Unapotaka kutuingiza sisi kwenye maandamano halafu unaipenda Tanzania kinamna gani? Tukishagombana upendo wako wewe unakaa sehemu gani?
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya vitu kwa maslahi yake, kwa sababu alipo yeye Marekani kuna matatizo zaidi matatizo tulionayo sisi wa Tanzania, na kuna vitu hawezi kuviposti kwa sababu akiviposti uraia wa kugaiwa anaweza pia vile vile akanyang'anya, na akishanyang'anya uraia anakwenda nchi gani wakati ile nchi ambayo alitakiwa arudi amesha destroy, na amesha destroy yeye mwenyewe, kwa sababu hawezi kuja huku ambako ukitoa tu kama vile watu wanavyoona labda serikali itamkamata, lakini kuna watu wana kisasi naye kwa sababu kawaharibia maisha yao, wanamtamani.
Ndio.
Ataenda nchi gani? Hana pa kwenda. Hatujai kuona mambo mabaya sisi ya Kimarekani akiyaposti kwenye app yake, tukajifunza jambo lolote kutoka Ulaya ili na sisi tukasema sasa kumbe huko Ulaya nako ni matatizo, tupambane hapa hapa. Obvious hizi baadhi images watu wanaziposti kuhusiana na Afrika tu, Ulaya, lakini kuna matatizo. Marekani kuna watu hawana sehemu za kulala, kuna watu hata chakula hawajui wanapata vipi, watu wanauana, unaweza ukaamka kwako mtu kafa nje. Lakini je, kwa nini matukio kama hayo hatuyaoni sisi? Kwa sababu watu wana protect nchi zao.
Ndio.
Sasa kwa nini ana destroy nchi yetu? Sasa vijana wasiingie kwenye mkumbo wa kuaminishwa eti jeshi litachukua nchi. Jeshi lina mkuu wa majeshi, lina amiri jeshi mkuu, lakini jeshi lina msemaji wa jeshi. Kama hawajasema kutoa taarifa, watu waachane na haya mambo. Watu wasiaminishwe kama jeshi liko upande wao, halafu wakenda wakakutana na kitu ambacho hawajatarajia.
Ndio.
Ndugu zangu wa Tanzania wote, ndugu zangu wa bara, hamjawahi kushuhudia vita. Zanzibar ni sehemu ambayo ishashuhudia vita toka wazee wetu sisi.
Ndio.
Sisi tulipata hivi visiwa kwa mapinduzi kupigana.
Lakini pia mwaka 95 tulishuhudia sisi nini maana ya kulinda amani. Msiombe na msithubutu. Tulipoteza vitu vingi, watalii walikuwa hawaji Zanzibar kwa sababu ya hiyo kwa muda mrefu sana, mpaka kuitengeneza, mpaka mkituona tunafanya serikali ya umoja wa kimataifa. Sisi sio wapumbavu. Amani ni jambo la tunu. Hakuna sehemu hata moja duniani sasa hivi eti nchi yoyote mtu atuambie kwamba nchi fulani maisha yake ni mazuri. Mataifa yote makubwa duniani yako kwenye vita, na sisi ndio tunategemea hao watu. Ni kama vile tunategemea muembe uzae tupate maembe. Muembe hauzai, kinachofuata nini sisi? Lazima tutokana njaa.
Ndio, ndio.
Sasa hao wafahamishe wa Tanzania kwamba dunia iko kwenye vita, hela hakuna. Lakini obvious tumezoea Mange Kimambi hawapendi Wazanzibari hata kuwasikia, na ana mambo mengi ambayo kazungumza kuhusu Wazanzibari. Sisi tumekaa kimya tu, kwa sababu kawaida yetu Wazanzibari tukishamuona mtu tumemzidi kwa kila kitu, hatubishani naye. Mange sio maarufu kama walivyo Wazanzibari. Ukienda popote kumwambia mtu I'm from Zanzibar, anaelewa huyu anatokea sehemu gani. Na sisi watu wasichokijua, Zanzibar ni nchi ambayo iko kwenye, ni sehemu ambayo kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni nchi, tuna katiba yetu na wimbo wa taifa, tuna askari wetu na vitu vyetu vingine, tunajitegemea. Tunaona propaganda za wanasiasa hapa wanazungumza kwamba eti Mama Samia amefanya Zanzibar watu wanatibiwa bure. Mama Samia mwenyewe kazaliwa Zanzibar bure, hospitali bila mamake kutoa hela hata shilingi 100. Utamaduni huu toka Zanzibar imepata mapinduzi, watu wanatibiwa bure, awe ametoka bara awe amezaliwa Zanzibar.
Ndio.
Haya mambo ndo watu wayaseme. Lakini Zanzibar maji ni bure tokea kipindi cha Karume mpaka leo hii. Sio kama haya mambo kaleta Mama Samia, yeye mwenyewe kayakuta.
Ndio, ndio.
Zanzibar imejipanua kwa ajili, tumewekeza sana kwenye utalii. Kwa hiyo tunaona vitu vingine vya kufanya pamoja na uchumi wa blue. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuona namna gani tunaweza tukapata hela ili kuweza kwenda. Kwa hiyo Rais Dr. Mwinyi ametafuta wawekezaji wengi kutokana na sifa ya Zanzibar ili kuwekeza kwenye utalii pamoja na viwanda. Watu wamekuja kuwekeza kwa sababu gani? Wanaona Zanzibar pako na amani, panafaa kuwekeza kwa sasa. Watu wamekuja kuwekeza. Sasa hela inayopatikana ikifanyiwa miradi ya Zanzibar, watu wanakuja wanasema Mama Samia kaenda kafanya hivyo, wakati vitu vimefanyika vingine Magufuli hajafa. Sasa hizo hela alikuwa analeta Magufuli pia. Sasa hapa kiuhalisia, kama mtu hapendi tu Mzanzibari awe kwenye madaraka, anatakiwa aseme perception yake binafsi, lakini sisi tunaishi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunaishi kikatiba.
Ndio.
Kama sasa hivi Mama Samia yupo rais wa kikatiba, ndio anakwenda kuomba kura awe rais wa kuchaguliwa, ni lazima amalizie miradi ya yule aliyopita. Sasa mama anamalizia baadhi ya miradi ya mzee Magufuli na anafanya vitu vingine kwake yeye. Mtu anakuja anasema kwamba anatumia hela vibaya, mnataka asifanye, alafu mumseme marehemu kwamba hakufanya jambo la maana? Mnataka asifanye, afanye vitu vingine, alafu mseme kapuuza miradi ya marehemu, anajifanyia anapotaka yeye. Sasa hakuna sababu ya msingi mtu ambayo anazungumzia hapa kwenye swala la kimaisha ya Watanzania. Sababu kubwa ni kwamba mtu akifukuzwa Marekani ataenda wapi? Na akashaharibu Tanzania. Kwa hiyo lazima kama kukosa tukose wote, yeye akose na sisi tukose, ndicho anachokitaka yeye.
Ndio.
Na Watanzania wengine wanataka kumsapoti mtu ambaye anawahimiza watu maandamano kwa mtandao. Yaani yeye akishamaliza anaagiza baga na pizza, anakula na watoto wake, anakuhimiza kupitia mtandao. Hajawaleteni familia yake kwamba huyu mjomba wangu, huyu bibi yangu, mtoto kaka yangu watakuwa mstari wa mbele, ili ikilia pa ukiwasikia na kufa tujue namna gani tunakimbia. Wewe unanihimiza mimi, unaniambia twende tuchukue nchi, tukae mstari wa mbele. Unazungumza tukae mstari wa mbele. Hapo unapozungumza hivyo uko Marekani, unakaa vipi uko mbali? Tukae Marekani, njoo tuyajadili haya, tukutane Lumumba hapo
Ndio.
kama kweli. Kwa hiyo watu wasiingie kwenye mtego Watanzania wasiotutakia heri. Haya mzee Magufuli aliyaona, kuna baadhi ya Watanzania hawaitakii heri hii nchi.
Ndio, ndio.
Nimeona propaganda nyingine ambazo mpo nazo kwamba watu wamevunja mabasi yale, wanasema mabasi yanajaa sana. Uingereza mabasi yenyewe yanajaa sana kama vile na watu wanapambana kupata siti. Si ni Uingereza, si ni Ulaya.
Ndio.
Ni hali ya kawaida, nchi ishakuwa na population, sehemu ya watu wengi, usafiri obvious. Na kwa hivyo Dar es Salaam ni mkoa ambao unaongoza pia na watu wengi. Wakazi wa Dar es Salaam ni sawa sawa na wakazi wa Oman nchi nzima.
Ndio.
Sasa wewe unataka vipi? Population ishaongezeka, unataka vipi? Manake watu wakae chini wafikirie namna ya kuleta usafiri, kuongeza mabasi, sio kuvunja mabasi.
Ndio.
Sasa hivi akili, unapovunja basi humkomoi Mkenya wala Mganda, badala yake unajikomoa wewe kwa sababu ni kodi yako. Lakini pia wale ambao hawana nia mbaya kama wewe, unakuwa umewadhulumu haki yao kwa sababu nao wana pesa yao.
Ndio.
Kwa nini unaharibu pia hela ya watu wengine kwa jambo lako wewe tu peke yako, mtu mmoja? Kwani mabasi yanawakera nini mpaka myavunje? Kwani kuharibu maendeleo ya nchi yanawakera nini? Ndio maana Ulaya mtafanya maandamano, lakini ni marufuku kuharibu maendeleo. Wanajua uzito wa maendeleo kuanza upya. Si unanipata vizuri?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi siwaruhusu na nawashauri vizuri Watanzania wapige kura, wakimaliza waende zao wakalale. Waache kuwasikiliza watu wengine ambao pengine ni wanasiasa, wao pia wana maslahi yao.
Ndio.
Unaweza ukamaliza uchaguzi hapa ukashangaa wanamwomba rais wanaye naye Ikulu, wana jambo lao wakazungumze. Halafu wewe umesupport kwenye ujinga, nini kinachofuata? Yeye umepigwa risasi za miguu, umeshakuwa mlemavu, unakuwa umekaa kwenye gari kama wimbo wa daa ule wa Alikiba alivyokuwa amekaa vile. Usione yeye ana miguu yake, lakini mkimuuliza hivi ulikuwa una feel vipi, atakwambia hata kama ni mzima.
Ndio.
Sio ufahari kama hujazaliwa na ulemavu kupata ulemavu wa kujitakia kukaa kwenye kile kigari. Hakuna mtu atakuja kulisha familia yako, hakuna mtu atakuja atakusaidia. Sisi tumeyaona ndugu zetu walishafanyiwa hivyo, walijitia wazimu 95 wa kuingia barabarani kwa mambo ya kisiasa. The end of the day wengine walemavu mpaka leo na hawajui wanakula nini, na hakuna mtu anawauliza hawa watu. Na wale wale waliomtetea mtu kapata mamlaka, kaendelea na maisha, kasahau yale yaliyopita.
Ndio, ndio.
Hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo Watanzania wasichukulie vitu kama hivi tunavyozungumza wakachukulia kwamba anaongea huyu labda kichama chama kwa sababu Bi Samia ametoka kwao. No, kwa sababu sisi ni Watanzania.
Ndio.
Na hapa nataka niwakumbushe jambo moja. Sisi Zanzibar ni watu ambao tofauti na tunavyozungumza Wazanzibari na wabaguzi. Baba, hatujawahi kubagua Zanzibar wala bara hawajawahi kubagua. Kwa sababu hata baraza la kwanza la mawaziri la Mzee Nyerere walikuwa wazungu.
Ndio.
Na Zanzibar pia huku walikuwa pia watu wa bara. Mwanasheria wa kwanza wa Zanzibar wa serikali alikuwa ni mtu wa Songea.
Ndio.
Songea iko Zanzibar, iko bara, Mzee Masoro Moyo. Lakini pia tushakaliwa na rais ambaye hakuzaliwa Zanzibar, alikuja tu Zanzibar, maanake ametokea bara, lakini hakuna Mzanzibari alipiga kelele.
Ndio, ndio.
Lengo letu tunataka maendeleo, kwa sababu sisi tuko familia. Leo unazungumza kama mimi na mke kutoka bara, si ndio? Na ndugu zangu wengine wana wanawake kutoka bara, wanawake kutoka bara, wana watoto. Unapozungumzia swala la ubaguzi, watu watengane, wewe unakusudia kwamba hawa watoto waanze kumchukia baba yao au mama yao?
Ndio.
Waende upande upi? Kwa hiyo inaleta taharuki, watu wameshakuwa ni damu. Huyu huyu rais ambaye watu wanataka kumfanyia kwamba kwa sababu kutoka Zanzibar, mwanawe wanu mumewe ni mtu wa bara wa Rufiji.
Ndio.
Ule wa Zanzibar na wana watoto, nyinyi mnataka watoto wao wafanyeje? Au kama Abdul anaendesha gari nzuri kwa sababu mama yake rais, kama mama yake je, mshahara wake kamnunulia mwanawe? Je, kwani yeye Mange Kimambi hanunulia watoto wake vitu? Kwa nini watu walalamike watoto wake wana iPad? Sisi watoto wetu hawana iPad huku.
Ndio.
Tunalalamikie. Si mwenyewe kanunulia watoto wake kwa pesa yake mwenyewe. Sasa kama mama yake kamnunulia, watu wanapomzungumzia Abdul, kumbukeni Mama Samia Amepita kwenye vyeo tofauti. Huku kwetu Zanzibar kashafanya kazi tofauti mpaka kishakuwa waziri.
Ndio.
Kwa hiyo kama aliweza kufanya mabiashara yake wakati toka yuko waziri huku Zanzibar na watoto wake wakafika mahali pesa wanajiweza, sio kwamba akawa makamu akakaa, sio kwamba huyu ni mkubwa kwamba eti anachukua pesa ya serikali anamnunulia mtoto wake gari. Kama akachukua pesa ya serikali, sasa Mwigulu Nchemba angesema kwamba nilimpa pesa Abduli kwa sababu ndio mwenye mamlaka hayo.
Ndio, ndio.
Angesema na gavana. Hawezi akasema Mange Kimambi amejua hayo mambo, ni propaganda tu, kwa sababu akifukuzwa Marekani itakuwa hana, ataenda nchi gani? Ataenda Kenya? Nani atampokea? Kwa hiyo anachotaka watu wote wakose nchi, eti yeye peke yake anaamini ana nguvu, anaweza akashawishi Watanzania wote. Yaani kama aliwahi kusikia wazungu wanasema Waafrika hawana akili, Mange alipaswa kuuliza ni Waafrika wa nchi gani?
Ndio.
Kwa sababu Afrika ni kubwa na nchi zipo nyingi. Wapo ambao hawana akili watakwenda kwenye maandamano wanavyofikiria. Wenye akili zao watafikiria watoto wao wanaishi vipi, familia zao. Mimi nikifa mama wangu nani anamlisha? Baba yangu nani anamlisha? Hakuna anayemlishia mtu. Hapana, haya maandamano mimi hayanifai. Wewe unaandamana nini? Ukisema kazi hamna, unauliza kweli kazi hamna? Sio kazi hamna, kazi unayoitaka wewe ndio hakuna.
Ndio, ndio.
Huwezi ukawa umeishia form 4 halafu unataka uwe mhasibu wa sehemu wa taasisi fulani ya serikali. Huo sio swala ambalo halisia, sio kweli. Lakini je, umemaliza mfano form 6, lakini kuna mtu amekuajiri uende ukauze viazi, huwezi kufanya kazi kwa sababu mimi nimesoma fika form 6. Sasa kazi unataka wewe kupata, ila kama unataka kazi utapata.
Ndio.
Na Afrika wengi sana ndio tuna mentality wote wanataka kazi nzuri, lakini ukienda Ulaya unafanya kazi mbaya, lakini ukija kwenda Afrika unataka kazi nzuri. Ndio maana wazungu wanasema hao hawana akili, kwa sababu wazungu wanafanya kazi hadi za kuzibua choo, lakini wazungu na ni Waingereza pale pale kwao.
Ndio.
Lakini wewe kuzibua choo hapa Tanzania huwezi, lakini Uingereza unaweza. Sasa wewe huna akili. Kinachokupeleka kule sio maisha bora, kinachokupeleka kule ni thamani ya pesa, kwamba ukipata paundi 100 tofauti na kupata shilingi 100.
Ndio, ndio.
Lakini kazi ya leo ile ile, ni tofauti kwenye malipo tu, lakini pia ukijumlisha, muulizeni Mange Kimambi kwa mwezi analipa kiasi gani, akuwekeni hadharani, alafu na mtu mwingine angalie kwa mwezi anatumia kiasi gani. Yeye na Mange nani anatumia pesa nyingi, nani ana maisha magumu? Kuishi Ulaya, ambao hawajaenda Ulaya wa Tanzania wanisikize mimi, maisha ya Ulaya ni magumu, yako very stress.
Ndio.
Kuna time anafika mtu kwenye akaunti yake yuko zero, overdraft, hana hata shilingi 100 ya Tanzania.
Ndio.
Na hapo ana bills zimekuja, anasikia kuchanganyikiwa. Ndio maana watu Ulaya wanazeeka haraka. Watu wana depression kama vichaa.
Ndio.
Mtu anapokea mshahara wake akimaliza kulipa madeni, mwisho wa siku anabakiwa kama na 200,000. Sasa hivi mtu mpigie simu Uingereza au Marekani, mwambie bwana na shida 20,000, mwambie bwana mimi siko vizuri sasa hivi, ngoja nipokee mshahara. Mtanzania sasa hivi unaweza kumwambia baba mwanangu ana 20,000 hapa, mwanangu niko nayo hapa, labda nikutumie 15. Ndio maisha jinsi yalivyo. Sasa wewe unalalamika maisha magumu afu na 17,000. Hii pesa uliitolea wapi? Ungefanyia biashara hiyo ingekuwa wapi? Sasa matumizi tu ya akili na maarifa watu wanakosa. Lakini niwaambie pia hakuna nchi hata moja duniani iliyoweza kuajiri raia wake wote. Atuambie nchi gani imeajiri, mtu yote atoke anaambie nchi fulani imeajiri raia wake wote. Nchi ambayo ina raia wachache kuliko nchi zote duniani nafikiri ni Nauru, ina watu 12,000.
Ndio.
Je, wote wameajiriwa na serikali? Watu wasijitie wazimu. Uchumi duniani sasa hivi umeshuka, dunia imeingia kwenye vita. Marekani unaona wanavita, na obviously karibia nchi nyingi duniani tunatumia dola kwenye mambo yetu mengi sana. Kama na dola iko vitani, unachotaka nini kitokee? Lazima uchumi utashuka na nyinyi, kwa sababu tunategemea currency hiyo.
Sasa kuna haja ya kupiga kelele hapo wakati Uingereza wenyewe wanalala na njaa? Mnaona Ufaransa nini kinatokea sasa hivi? Watu wanamshindikiza nani aache urais? Waziri mkuu yuko wapi? Hii watu wao hawayaoni au hawasikii taarifa habari au wanafikiri waambiwe na dada yao Mange Kimambi.
Ndio.
Watanzania wasikubali kuingizwa kwenye jambo la kipumbavu.
Sawa sawa.
Wawaulize watu wote, hata wanasiasa wengine, mnataka tuingie kwenye vita, wewe umefanya jambo gani kwenye nchi hii? Una alama yako ipi? Huna alama hata moja zaidi ya kudestroy Watanzania wenzio, halafu leo uje unasema eti unaitakia nchi hii heri, watu waingie wakagombane na wanajeshi, wakagombane na polisi, wakavunje katiba. Huo ni uongo, huo ni mtego. Hakuna swala la jeshi kuchukua nchi hii, wala hakuna jambo lolote. Watu wakapiga kura, ukishamaliza achia kazi kwa tume.
Sawa sawa.
Tukimaliza uchaguzi, nendeni tukafanye kazi zetu za kawaida. Sisi ni Waafrika, tunataka tuishi kwenye misingi ile ile ya Kiafrika, lakini tunatakiwa tupambane kutokana na hali yetu tulionayo.
Ndio.
Kama baba ingekuwa ni mtu wa maana, ingeanza kuwataki wazungu wametuletea elimu ambayo imetupumbaza. Wao wametuletea hii elimu ya kufundisha miguu ya panzi. Sisi maisha yetu hayataki kujua panzi, maisha yetu hayataki kujua masuala ya vyura.
Ndio, ndio.
Lakini ungekuwa wanatoa ushauri kwa serikali tukopi mfumo wa China. Miaka 16 tu wakimaliza wao washakuwa mainjinia ili tuweze kujisimamia wenyewe.
Ndio, ndio.
Unapokuja na mada potofu hazina maana, badala msaidie serikali, mko nje mnayaona yale watoto wenu wanavyosoma, nyinyi ndio kwanza mnakuja kudestroy, kuleta mambo ya kipumbavu, afu mnasema mnapenda Tanzania. Mnapendaje? Wachina walikuwa wanafanya kazi Marekani, walikuwa wanafanya kazi Marekani kwenye kujenga yale majengo, wakawa wao hawachukui mishahara, wakawa wanaomba ramani za majengo.
Ndio.
The end of the day wanachukua, wanarudi kwao, washakuwa wataalamu. Leo hii China imepiga Marekani. Marekani haiwezi China kwa vita ya kitu chochote kile. Marekani kabaki tuna story ya kwamba ni super power. Sio kwa nguvu za kijeshi, kwa power kwa sababu ya fedha yake inatumika sehemu kubwa.
Ndio, ndio.
Kwa nguvu za kijeshi Marekani haiwezi pigana na China hata siku moja. Watu wameshaamka, wanaelewa kila kitu. Marekani haiwezi pigana na Urusi.
Ndio, ndio.
Na Amerika haiwezi kupigana ndani ya nchi yake, lazima iende hata kupigana na mtu yote inataka kumfuata kule, yani mpigane huko huko kwako, sio kwake yeye. Hao ndio wazungu. Na Trump ameshasema kama kuna mtu yoyote mgeni anaishi pale hatendewi wema aondoke. Ana maana yake kusema hivyo kwa sababu vitu wanavilinda.
Ndio, ndio.
Sasa kama Mange tunamshinda aondoke, atafute nchi ya kwenda, na huku wanamsubiri Bongo Movie wana hamnaye, Bongo Flava wana hamnaye, raia wengine wana hamnaye, ataenda wapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi niwaambia Tanzania wawe na umakini wa kutosha, waangalie wanachotaka kufanya ni nini. Mama, kwa wale ambao wanaweza kumchagua, wanaweza kumchagua. Ukiona hakufai, hayo ni maamuzi yako kwenye kitambulisho chako cha kupiga kura. Na vijana wengine wengi hawapo hata kwenye daftari la kupiga kura, wenyewe hata vitambulisho vya kupiga kura hawana, kwa sababu hawajui thamani yao ya kikatiba kwenye hii swala la kuvoti. Hakuna upigi, halafu baadaye unalalamika. Wewe unamlalamikia nani?
Ndio, ndio.
Wanaopiga ni kura ni wazee, kwa sababu ya watoto wao, wanataka hii amani watoto wao wanayo, watengeneze maisha. Vijana wengi hawajajiandikisha, wenyewe wanafuata tu mkupo, kutukana watu, kutukana viongozi, halafu baadaye wanakuja kuleta lawama. Kwa hiyo short hapa, watu wasiingie kwenye mitego ya wanasiasa kwa faida yao, wala wasiingie kwenye upuuzi wa Mange Kimambi kwa faida ya Mange Kimambi. Mimi nafikiri Mange ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana, kwa sababu nakumbuka mwaka 2013 alikuwa ni mtu ambaye ananiomba sana kwamba akitokezea anatukana na watu nimsaidie mimi kutukana. Mimi siko duniani kwa ajili ya kutukana watu.
Ndio, ndio.
Mimi nikamcrush, nikamwambia yule mvipi, mbona ananiletea mambo ambayo sio. Simuelewa? Sio mtu ambaye anaweza kuniwekea mimi batu, mimi haniwezi. Yaani mimi tofauti na wasanii waliocheza cheza, mtu mwingine kabisa.
Na mimi hata nimruhusu miaka 20 hawezi kupata sifa yangu mbaya hata moja, kwa sababu sina.
Ndio.
Hawezi kunitukana popote kwa sababu mimi mwenyewe nina matusi. Yaani mimi nikiamua kumtukana namtukana mpaka anajibloki mwenyewe kwenye app zake. Sio kama anablokiwa na serikali, atajibloki mwenyewe. Lakini haina haja atanipotezea muda kwa sababu yeye hana shughuli za kufanya zaidi ya kufuatilia maisha ya watu. Mimi na shughuli za kufanya na familia. Mimi na watoto wengi. Yeye ana watoto wawili tu kama panya, kama njiwa. Mimi nina watoto wengi. Wanahitaji kusoma, familia inahitaji kuisaidia. Lazima niangalie namna gani ninaweza kupambania maisha yangu na hii familia. Na maisha ya kupambana ndio yapo dunia nzima. Hakuna maisha ya kulalalala.
Ndio, ndio.
Hakuna nabii ambaye alikaa. Hata Yesu kuiweka dini hapa amepambana. Hata Muhammad amepambana. Hakuna maisha ambayo alikuja. Shetani pia mpaka leo anapambana na Mungu. Sasa wewe ukae ulale kila kitu uletewe nyumbani. Hata mwanamke aliyeolewa ndani haletewi chakula kile bure. Anapambana kwa sababu lazima akipike, lazima apige deki. Ni kupambana tu, hamna mtu anapewa kitu bure bure hivi.
Ndio, ndio.
Kitu cha bure ni salamu aleikum na Bwana Yesu asifiwe. Vingine vyote vinatafutwa. Kwa hiyo Watanzania watafute njia sahihi ya kuweza kujitambua kwamba sisi ni taifa lenye upendo, taifa huru lenye amani, taifa la watu wanaopendana. Haya mambo mengine wasiyafuate hata kidogo. Huu ushauri wangu watakuja kunikumbuka. Narudia tena kusema watu wa bara hawajawahi kuona vita.
Ndio.
Watu wa Zanzibar tulishaona vita, tulishapoteza vitu vingi kwa sababu ya kipumbavu. Kwa hiyo mpaka leo hii tumejifunza kutokana na makosa yetu, tumeamua chini kuendelea na maisha. Msije mkaomba mkapoteza kile ambacho mlikitengeneza kwa miaka 40, 50 iliyopita, kikakuja wagharimu kwa miaka mara mbili ya miaka 100, mtakuja kuwapa shida vizazi vyenu na vizazi kwa sababu ya upumbavu wa mtu mmoja au upumbavu wa watu 10 wanawashawishi jinga ambao wenyewe ikishafika muda zile wanakimbia, wanawaacha nyinyi, halafu baadaye wanarudi kuja kuomba msamaha, wakaitwa Ikulu, wasawazishe mambo, wasaidiwe na maisha yao yaweze kuenda.
Ndio, ndio.
Naomba mfano mdogo tu. Ili ujue sisi wa Tanzania tuna hekima na busara tunapotokea swala la Kitanzania. Wakati Lissu amepata shida ya kupigwa risasi, huyu huyu rais leo ambaye ni mbaya ndio huyu huyu alitoka akenda kumkagua Lissu, na wengine walikuwa wakienda wakisema wasipigwe picha kwa sababu walikuwa wakiogopa nini, masuala ya kisiasa. Lakini mama huyu huyu yeye alikubali, mpigeni tu picha, ni ndugu yangu. Na huyu huyu mama ndio alomwita Lissu, njoo usikae wa mtu huko nyumbani kwenu. Hakumfunga, hakumfanya jambo lolote, akampitia. Sasa yanapokuja masuala ya kikatiba, kama mahakama ipo, kuna vyombo vya dola vina mambo yao, asisingiziwe mtu ambaye kamwita mtu kwa hiari yake aje hapa alafu baadaye amchukue mweke ndani.
Ndio.
Kwa sababu gani? Eti kusema kwa sababu ya uchaguzi. Hapana. Na uhaini kama hivi sio kwanza yeye, watu wengi hapa walipata kesi ya uhaini,
Ndio.
wengi tu washapata matatizo hapa, wengine walikuwa mawaziri. Kwani marehemu Maalim Seif, Mungu amrehemu, hakuwahi kupata tatizo akawa na mambo hayo ya kufua vitu gani? Baadaye na sisi akaja akawa kiongozi baada ya kuangaliwa kwamba ana makosa au hana, na wapo wengine wengi wengi. Kwa hiyo sio kwamba hili swala hivi au swala la kupotea watu, mabodaboda wanatekwa usiku na Watanzania wenzetu ambao ni wahalifu, wanawaua, halafu baadaye wanasingizia serikali, watu wameuliwa na watu wasiojulikana. Kumbe kuna watu wanapitia hizi propaganda kwa ajili ya kuwaua Watanzania wenzao, kuwanyang'anya mali. Hata hayo maandamano hatuombi afanyike. Ukisema afanyike, watu wapo kwa ajili ya kwenda kuvunja maduka, kuiba simu za watu, kuiba vitu vya watu.
Ndio, ndio.
Na hata Kenya tumeona ndivyo wanavyotokea. Sasa hawa watakaokwenda kuvunja, wale watakaonyang'anya vile vitu vyao vikichukuliwa, wewe unataka waishije? Wewe tutoe rai tu, serikali iweze kusaidia, polisi iweze kusaidia hili, lakini wafanya biashara kama kuna uwezekano, sijui watatumia njia gani, lakini hapa kuna wizi wanatafuta hii gate.
Ndio.
Mtu kasha point duka lile pale iPhone zipo, duka lile pale kuna simu, ataenda kuvunja pale dukani, waingie wachukue masimu. Ndio maana wengine wapo wanaweza wakawa wanachochea kwa sababu ni vibaka. Umeelewa?
Ndio.
Ehe, wasubiri, wasitake ile, kwa sababu watu kwa nini wanataka tarehe 29? Kwa sababu wanataka kutia watu wasiende kupiga kura, cha kwanza. Lakini la pili, tutashindwa kumjua nani kapiga kura nani hajapiga. Kwa hiyo anahimiza watu asubuhi Mange Kimambi waanze vurugu ili awatoe watu kwenye mfumo, waonekane Watanzania ni wapumbavu. Wakishawajaza hivyo woga, basi ndio piga kura, watu wasije wakapiga bunduki. Watu waende asubuhi wakapiga kura, alafu ukishapiga kura rudi nyumbani kalale. Atakayebaki baada ya hapo kuingia barabarani, sasa huyo atakachokutana nacho atawahadithia na wenziwe baadaye. Lakini Watanzania wasikubali kuwa wapumbavu. Mimi nazungumza haya sio kwa sababu namtetea eti namtetea kwa sababu wa kwao.
Ndio, ndio.
Hata Magufuli wa kwetu, na nilifanya kampeni zake ili Watanzania wamchague. Hata mzee Mkapa ni wa kwetu kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu.
Ndio, ndio.
Shida ya mtu wa Mtwara, shida ya mtu wa Mwanza, wa Arusha, sijui wa Singida, Manyara, ndio shida yangu mimi pia. Mimi pasipoti yangu ni kama pasipoti ambayo unatumia wewe na watu wengine, haina tofauti tofauti maeneo. Kuna pasipoti zinatoka Arusha zinaandikwa kwamba hii hapa bana imetokea Arusha, kuna nyingine inatokea Mwanza, hii imetokea Mwanza na hii imetokea Zanzibar. Lakini Republic of Tanzania wala sio people of Zanzibar.
Ndio.
Hicho watu wakijue. Na mambo mengine hayo ya kisiasa ambayo wanazungumza Zanzibar, mtu wa bara hawezi kununua kiwanja, nataka watu wa bara wakushanyanya. Nije niwaonyeshe nyumba za watu wa bara huku Zanzibar moja wale wengine. Hiyo nyumba mpaka hoteli nitaenda kuwapeleka hiyo hoteli ya mtu wa Arusha, na hapa ndo anapokaa. Hii nyumba ya mtu fulani na hapa anapokaa. Sio vile watu wanavyozungumza. Watu wengi wanazungumza propaganda kwa ajili ya kuchukiwa tu watu wanatokea Zanzibar. Lakini hakuna chochote kile huku eti kwamba watu wa Zanzibar wabaguzi. Sio kweli. Yapo mambo ambayo watu hawasemi kiukweli, kiundani. Unapokuja Zanzibar lazima ujue watu hawa wanaishi vipi, mfumo wao. Huwezi kuja na mfumo wako umetoka nao Dar es Salaam wa kutembea uchi, alafu watu wamezoea kujihifadhi, umeona wanakaa kwa kujiheshimu, alafu wakuoneze. Watakuambia tu hivyo.
Ndio.
Lakini watu wanaishi huku na watu wa bara na wanaoana nao, wengine wanatoka huko wanakuja huku wanapata waume huku na wengine ndugu zetu wanatoka huko wanakuja bara wanaolewa. Ndio Watanzania jinsi tunavyoishi. Hata mengine ni mambo ya kipropaganda tu ya kisiasa ya watu waliokosa, kwa sababu mtu yoyote akishazidiwa huwa silaha yake kubwa ni matusi na fitina.
Ndio, ndio.
Ndio kama alivyo Mange Kimambi, maisha yashamzidi, anawaza kwamba siku ikitokezea nimefukuzwa Marekani na kwenda wapi? Kwa hiyo anachokiwaza ni fitina na matusi, wala hakuna jambo lingine lolote. Diamond na gari nzuri naye anaendesha, kapambana mwenyewe. Alikiba na gari nzuri, kapambana mwenyewe. Lakini Juma Jux naye ana gari nzuri, mwingine kanunua na mama yake, mbona hazioni Mange?
Ndio.
Watoto wangapi matajiri wanaendesha gari zao nzuri, wamenunua na wazee wao. Mtu kumnunulia mwanae jambo la zawadi sio mbaya. Mfalme wa Qatar mtoto wake ana gari, ana car, sijasikia na Qatar kupiga kelele. Mtoto wa mfalme wa Dubai unajua anamiliki nini na nini, mbona sijasikia mimi watu kupiga kelele? Sasa kama baba yake kamfanyia hivyo kwa mshahara wake, anafanya kazi, shida nini? Akanunuliwa yeye Mange Kimambi amenunua gari kwa pesa za Watanzania za kuwajaza ujinga, za kuwadhalilisha ndugu zao ambao wako ndani. Wewe unaenda ndugu yako Mtanzania yuko ndani, unaona video yake anafanya neno la jambo la ngono, Yeye anaingiza hela alafu ananunua gari. Kwa nini hawaambii kwamba Watanzania pesa zenu za ujinga wenu hizi mmepata?
Ndio.
Mbona yako yake ananyamaza kimya, hayasemi? Sasa huyu mtu achaneni naye, na wanasiasa wengine hawa achaneni nao Watanzania, fanyeni shughuli zenu za maana, maisha mengine yaendelee. Hakuna maisha lele mama, hata huko Marekani, hata Uingereza, hata Ufaransa, hata Ujerumani, hata kokote utakapokwenda maisha ni magumu, yana ugumu wake.
Ndio.
Sasa sisi afadhali hivi, toka Tanzania hapa nenda Sweden ili upate kazi mpaka ujue Swedish, au Norway, ununue Norwich.
mpaka uzungumze lugha yao ndio ufanye kazi. Sasa si ni ubaguzi?
Ndio.
Mbona hawazungumzii kina Mange Kimambi haya? Ukienda Ujerumani, ukienda Belgium, si ndio hayo? Sasa kila mmoja ana jambo, ana misingi yake aliyofanya alionayo. Kwa hiyo achane tuna huyu ndugu yenu bana. Huyu ndugu yenu Mange Kimambi aseme ukweli kuhusiana na Zanzibari, watu wote wajue kwamba bana, kiukweli mimi siwapendi watu wa Zanzibar, nawachukia, ili sisi Wazanzibari tupate tujue na Watanzania wote wajue, kumbe ana mambo yake binafsi tu katika moyo wake, ili mambo mengine yaende, kwa sababu sisi tunajua na tushaona mambo mengi ya kutuzungumza sisi kwa ubaya,
Sawa sawa. Ndio, ndio.
lakini sisi tumeamua kukaa kimya, hatujamwata kitu kwa sababu hatuoni haja ya kumwata, bado ni mdogo kwetu sisi, sijui unanielewa.
Ndio.
Aendelee kulea watoto wake, au anachukua ile opportunity ya Marekani kwamba mtu mmoja wa Kimarekani sawa sawa Afrika 100, kwamba yeye yuko tayari kuharibu diplomasia kwa sababu tu kupata hicho kipasipoti cha Marekani. Hiyo pasipoti ya Marekani, ungekuwa na pasipoti ya Japani ingekuwaje?
Ndio.
Maana pasipoti ya Japani, Malaysia ni kubwa kuliko za Marekani, ingelikuwaje? Sasa hivi Watanzania wasipoamua kuamka, hakuna mtu anaweza akawaamsha.
Ndio, ndio.
Maisha yetu ni yetu sisi wenyewe, sisi ni Waafrika. Kuna mahali labda kama tulifeli katika mfumo wa kielimu haukuwa kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kuamka, na ndio maana unaona kama sasa kwenye serikali kuna masomo yameondoshwa, kama ile somo la ukuaji wa mwanadamu. Sisi kwetu Zanzibar hatusomi ile kwamba binadamu alikuwa nyani, hiyo tumetoa. Tunaangalia na namna ya kuachana na masuala ya kumfundisha mtu grasshopper, wanamfundisha mtu panzi, miguu ya panzi, si miguu ya panzi, yote inahusu nini? Tusomee vitu, watu wasome masomo ya kimaendeleo, kwa sababu maisha yanabadilika, elimu haibadiliki, iko vile vile.
Ndio, ndio.
Ulaya wanachokisoma wao sio tunachokisoma sisi, na hii tunachokisoma sisi wametuletea wao. Sisi hatuna haja ya kujua masuala Archimedes principle ya kazi gani.
Hey, halo kaka.
Inakuwaje? Niambie.
Fresh, mambo yanaendaje?
Safi kabisa. Hebu nasema kidogo.
Ya, nimekupigia hapa tayari, tuko mitambo yote iko live.
Okay.
Ya, uliniambia kuna jambo unataka kuambia Watanzania, jambo la heri.
Okay, ndio.
Ya, unakaribishwa sana kaka.
Kikubwa ambacho mimi nataka nizungumze na Watanzania kwa utimamu wa kiakili sana. Hili taifa ni taifa ambalo limebarikiwa sana kuwa na amani na upendo.
Ndio.
Humu hamna ukabila, hamna udini, hamna urangi. Historia yetu tumeishi kwa pamoja tukishirikiana kujenga Tanzania iliyo bora mpaka tulipofikia.
Ndio.
Ni jambo ambalo wengi wanatamani kuwa nalo, lakini Mungu hajawajalia. Sasa kwa wakati huu tulipofikia, tunatakiwa lazima tufunuane vichwa kwa wale ambao wanaitakia heri Tanzania.
Ndio.
Mara nyingi watu wengi huwa wanadestroy vitu vyao kupitia propaganda za kisiasa na maisha, na tumeona nchi kama Iraki, tumeona Libya, mkiona Palestine, mkiona na nchi zingine waliopoteza amani, hawana tena maisha mazuri, hawana tena matumaini katika maisha yao, kwa sababu hizi propaganda ambazo zinatengenezwa na watu tofauti ndio zinakwenda kudestroy.
Ndio. Ndio.
Kwa kama sisi sasa hivi tumefika wakati sasa tumeshatengeneza propaganda ambayo sio nzuri kwa taifa la Tanzania. Hapa naona vijana wengi, baadhi yao wanashabikia kwamba tarehe 29 tunataka tufanye maandamano. Ukiwauliza kwa sababu gani, hakuna sababu za msingi zinazozungumzwa.
Ndio.
Utamkuta mtu kama Mange Kimambi ni bi mdogo tu, yani ni mtoto mdogo kwenye kila kitu, yani tofauti na vile ambavyo watu wengine wa Tanzania huwa hawaelewi wanapomchukulia kwa ukubwa. Ni mtoto mdogo tu, anataka awaingize watu karibia milioni 70 katika hitilafu kwa mtu mmoja kwa maslahi yake yeye.
Ndio.
Unawaambia Watanzania waende wakaandamane, wewe uko Marekani, hawa wako huku, wewe unasema unawapenda Watanzania, lakini hao hao ndio wanachukua video zao mbaya unazipublish kwa watu ili kuwapotezea heshima zao, kuwagombanisha na familia zao, waonekane watu sio maana. Huo upendo wa namna gani? Unapotaka kutuingiza sisi kwenye maandamano halafu unaipenda Tanzania kinamna gani? Tukishagombana upendo wako wewe unakaa sehemu gani?
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya vitu kwa maslahi yake, kwa sababu alipo yeye Marekani kuna matatizo zaidi matatizo tulionayo sisi wa Tanzania. Na kuna vitu hawezi kuviposti kwa sababu akiviposti uraia wa kugaiwa anaweza pia vile vile akanyang'anya. Na akishanyang'anya uraia anakwenda nchi gani wakati ile nchi ambayo alitakiwa arudi amesha destroy? Na amesha destroy yeye mwenyewe, kwa sababu hawezi kuja huku ambako ukitoa tu kama vile watu wanavyoona labda serikali itamkamata, lakini kuna watu wana kisasi naye kwa sababu kawaharibia maisha yao, wanamtamani. Ataenda nchi gani? Hana pa kwenda. Hatujai kuona mambo mabaya sisi ya Kimarekani akiyaposti kwenye app yake, tukajifunza jambo lolote kutoka Ulaya ili na sisi tukasema sasa kumbe huko Ulaya nako ni matatizo, tupambane hapa hapa. Obvious hizi bad images watu wanaziposti kuhusiana na Afrika tu Ulaya, lakini kuna matatizo. Marekani kuna watu hawana sehemu za kulala, kuna watu hata chakula hawajui wanapata vipi, watu wanauana, unaweza ukaamka kwako mtu kafa nje. Lakini je, kwa nini matukio kama hayo hatuyaoni sisi? Kwa sababu watu wana protect nchi zao.
Ndio.
Sasa kwa nini ana destroy nchi yetu? Sasa vijana wasiingie kwenye mkumbo wa kuaminishwa eti jeshi litachukua nchi. Jeshi lina mkuu wa majeshi,